Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swirwat Online TV ambaye unatufuatilia kupitia media yako hii bora kabisa, ambako sisi kama Swirwat Online TV kutokea kule Unguja Zanzibar, ambapo tumewasili kutokea Unguja mpaka Dar es Salaam, lakini pia tukafanya safari ya kuelekea jijini Moshi, ambapo moja kwa moja tumetembelea baadhi ya madrasa ambazo zina matawi yake, lakini kuna makao makuu yake. Madrasa gani? Izzadin, ambapo moja kwa moja ambapo leo hii sasa ikiwa kesho ndio siku maalum kabisa ambayo tutaenda kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikasema hapana, lazima nikuoneshe hizi taasisi zetu, haya matawi ambayo yameanzishwa na walimu wetu, vipenzi vyetu, mashehe zetu. Tumefika tawi namba 1 la Izzadin, na mimi nikuoneshe tu kidogo ambacho kipo hapa Izzadin, tawi namba 1. Kila darasa ambalo unaliona wallahi unajivunia kabisa kusema hili ni tawi. Lakini pia nikikwambia kwamba tumekaa katika muonekano wa baridi fulani hivi, unajua Moshi ni sehemu ambayo unapata burudani, unapata pia watu wake wenye utulivu, hekima, busara pia. Nikwambie langu jina ni Ramadhani ama Director Vasha, nyuma ya kamera ni Shabiru Hama Nduza, lakini pia mwongozaji wa vipindi hivi Sheikh Omari kutokea pale Unguja, naye tuko naye hapa, lakini bila kusahau wenyeji wetu wa Izzadin pale makao makuu. Twende nikuoneshe makao haya niseme tawi namba 1 Izzadin namba 1. Ukilitazama tu jengo linakuonyesha kwamba ni kweli jengo jipya la madrasa Izzadin tawi namba 1 limefunguliwa tarehe 25 mwezi wa 12 2018 na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi, ndio tawi hili pia yeye alilizindua. Lakini pembeni mwangu hapo ukitazama unaona tena uzinduzi wa jiwe la msingi wa madrasa Izzadin tawi namba 1 limezinduliwa tarehe 24 11 2018 na muasisi mkuu wa Izzadin Tanzania Sheikh Salimu Mubarak. Allahu Akbar. Haya ndio mazuri ambayo unajivunia katika haya matawi ya Izzadin madrasa ambayo yanapatikana huku Moshi. Nikwambie tu kwamba nikuibie siri, Izzadin namba 1, Izzadin namba 3 mpaka namba 4 iko Moshi huko. Vipi, unatamani kuyaona? Wakati huu nataka nizungumze na kiongozi kutokea hapa tawi hili namba 1 la Izzadin. Nini ambacho anaweza kutuambia, surprise gani ambazo sisi kama wanaswiratwa Mustaqima lakini pia wanaswiratwa Online TV tunatamani kujua. Mwalimu, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Kheri, namshukuru Mungu.
Wema kabisa.
Wema kabisa.
Maana umekuwa mpole hivi ghafla.
Hapana, hapana.
Sawa, mwalimu, tuambie kuhusiana na swala zima la Izzadin Madrasa. Tunaona kesho ni usiku ambao unaenda kwa ajili ya kwenda kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unatuambia nini kama ikiwa ni tawi namba 1 ambalo ndo kwanza niseme ndo mama au baba, lakini pia makao makuu ndo ambayo yanafanya jambo kubwa hili?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama niseme tu kwa ufupi, tumeanza shughuli hizi toka tarehe 18 za Izzuddin Day. Katika shughuli hizi kufanyika katika taasisi, maana hii Izzuddin sasa hivi ni taasisi ambayo ni taasisi kubwa kwa hapa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia kwa upande huu wa Izzuddin tawi namba 1, kama tunavyoona wazazi, wanafunzi, watu wa mtaa huu wamepokea jambo hili kwa ukubwa na kwa uzito mkubwa sana. Na wengi katika watu wa mtaa huu na wengi katika wazazi wa madarasa hii wamejipanga kwa ajili ya kesho kuhakikisha kwamba wanaenda kupendezesha shughuli hiyo ya Izzuddin Day. Kwa hivyo tutarajie mambo mazuri, tutarajie kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri zaidi.
Sawa sawa. Umesema pia kuhusiana na wazazi ambao wamejiandaa katika swala zima la kumswalia Mtume na wamelipokea vyema. Nini ambacho unatuambia kuhusiana na haya matawi? Nini ambacho tunajivunia nacho?
Matawi kwanza tunajivunia kuwa na mshikamano. Tunajivunia kuwa na mshikamano kwa sababu tumekuwa katika kipindi cha nyuma huko ilikuwa matawi hayana ushikamano kama hivi sasa. Toka imekuwa taasisi kumekuwa na umoja mkubwa. Ukiangalia leo ya Izzuddin tawi namba 1 hapa, labda tukafanya Maulidi Nabii au tukafanya vile addu'a, utaona Izzadin tawi namba 3, utaona Izzuddin tawi namba 2, utaona Izzuddin tawi namba 4.
Pia ndugu zetu wa kule Mwembe Mtengu wakifanya nini, wakishiriki pamoja na sisi. Kwa kitu ambacho tunajivunia hasa sasa hivi ni kwamba tunajivunia umoja ambao tuko nao mpaka hivi sasa wa matawi.
Izzadin Madrasa ambako niseme tawi namba 1 na namba 2 mpaka namba 3 yake. Kwa mkoa wa hapa niseme Moshi hapa. Yako matawi mangapi?
Hapa Moshi kuna Izzuddin namba 1, kuna Izzuddin tawi namba 2, kuna Izzuddin tawi namba 3, kuna Izzuddin tawi namba 4, kuna Izzuddin tawi namba 5, alafu kuna namba 7, umeshaona eh? Namba 7, namba 21, umeshaona eh? Kuna namba 9 ambayo liko.
Hizi nyingine ziko wapi ambazo zinarukwa?
Kuna ambazo nakutajia, ambazo sikutajii zipo nje ya mkoa nini wa hapa Moshi mjini.
Kwa nini hamkufuata zile ratiba kwamba labda namba 3 itakuwa hapa, namba 4 itakuwa mkoa fulani, lakini kwa nini imekuwa namba 6 haipo mkoani, namba 7 ndio iko hapa?
Kutokana na hali ya walimu, umeona na ule ukaribu, kwa sababu zamani kwa mimi mafikiri yangu ambayo ninavyodhani ni kwamba labda hapa mtaa huu labda kulikuwa kuna madrasa, lakini mtaa ule wa chini ulikuwa hauna madrasa. Kwa hivyo shekhe anapeleka tawi sehemu fulani ili watu wa kule nao wasipate tabu ya kuja kuchukua umbali mrefu kuja mpaka huku. Hivyo ndio maana akaweka kama huku Pepsi ameweka Izzuddin tawi namba 1. Ukiangalia kule chini mtaa wa Tangawizi kuna Izzuddin tawi namba 3. Ni kutokana wale wanaokaa mbali wasipate tabu ya kuja kufanya nini, kuja umbali wa huku. Umeshaona? Hivyo akaamua kufanya nini, wepesi ili wasomee pale pale. Hivyo unaona mpaka leo matawi yako karibu karibu, kutokana na zamani hali ilikuwa si hali.
Kwa majina yako mwalimu?
Mimi naitwa Ustadh Khamis Nasir.
Mtaa unaitwaje?
Huu mtaa unaitwa Pepsi.
Nilisikia Pepsi nikasema Pepsi ni nini?
Hapa kuna kiwanda hapo karibu. Ilikuwa ni kiwanda cha Pepsi, hivi sasa hivi kimefungwa. Hivyo sasa watu
mtaa unaendelea
kwa jina hilo hilo.
Sawa, mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kupitia Swirwat Online TV, tumezungumza hapa na Sheikh Hamisi kuhusiana na swala zima la matawi haya ya Izzadin ambako tumeambiwa namba 1, namba 2 mpaka namba 3, namba 4, namba 7 pia mpaka 24 iko hapa mkoa wa Kilimanjaro. Nafikiri wilaya ndio Moshi.
Wilaya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro.
Niko sahihi? Bana nikwambie tuendelea kuwa na sisi, twende sasa tawi namba 2 ukasikilize pia nini ambacho wanazungumza tawi namba 2. Nini anazungumza tawi namba 1? Tayari kiongozi hapa amezungumza. Twende namba 2 ukasikie na yeye pia kipi ambacho anazungumzia kuhusiana na swala zima.
Kwa majina naitwa Sumaiya Othman, ni mfanya biashara wa vito, saa, urembo kwa wanaume na wanawake. Instagram napatikana kwa jina la Princess Sumaiya Jewelry. Karibuni sana, unaangalia Swirwat TV, nidhamu yako ndio ungwana wetu.
Bana, nilikwambia hapo awali kwamba sisi kazi yetu kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea mkoa huu wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, ambapo moja kwa moja sisi tumekuleta Izzadin hii namba 2, tawi namba 2. Baada ya kutokea pale tawi namba 1, sasa tumekuleta kwenye tawi namba 2, ambapo kumbuke kwamba matawi yako mengi sana kutokea kule Dar es Salaam, kutokea pale Kigogo, lakini pia Tuangoma kule Mwembe Mtengo, lakini sasa tumekuleta hapa Moshi kwenyewe. Hapa nipo kwenye tawi namba 2. Hebu nikuoneshe sasa, mpiga picha yangu anakuoneshea jinsi ambavyo mandhari ya tawi lilipo, na ukisoma unaambiwa chuo cha mafunzo ya Kiislamu Izzadin namba 2, Mji Mwema hapa Moshi Kilimanjaro. Lakini pia nikikuoneshea mazingira haya ndio uzuri wa matawi. Matawi yote hapo yako tofauti, lakini ukiangalia hapa Bismillahirrahmanirrahim, jengo hili la Madrasa Izzadin tawi namba 2 Mji Mwema Moshi Kilimanjaro limezinduliwa na Alhaj Sheikh Salim Mubarak Mtimkavu tarehe 4 mwezi wa 9 2003. Tizama sasa miaka ambavyo inavyozidi kwenda. Kule tuliona 2017 mpaka 18 ambapo uzinduzi tawi namba 1, lakini tawi namba 2 umezinduliwa 2013. Sasa nikupeleke kwa mashehe zangu hapa. Kama unavyoona nilikwambia mwanzo, mimi sitokuficha chochote ambacho kinaendelea Izzadin haya matawi. Wallahi, katika kitu ambacho tumejivunia nacho ni kuona ubora wa matawi haya ambayo kila madrasa inapaswa pia kuiga kutengeneza matawi ambayo yanashikamana, yatapendana, lakini pia kuwa wamoja katika swala zima la jambo la Mwenyezi Mungu. Kitazama Unaona kabisa zile zile logo zetu zile Izzadin Islamic Center, lakini pia madrasa yenyewe. Hebu sasa kidogo nikupitishe ndani kidogo tu, alafu tunarudi. Bana, umeona hawa watoto, lakini pia hebu nikuoneshe madada zangu huku maokte, ambako moja kwa moja nikuambie tu tawi namba 2 hili ambalo linapata elimu ya kufundisha watoto ambao wapo hapa Kilimanjaro, niseme Moshi hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa ukhti nani?
Ukhti Warda.
Warda. Ulize swali.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wangapi?
Mwisho.
Wa mwisho. Mashaallah. Ukipatia kuna 1000 hapa. Yeyote atakayepatia kati yenu. Yuko tayari? Nani yuko tayari? Wote tuko tayari? 1000, hii 1000, 2000. 1000 ya. Swali langu linasema hivi. Si ndio sisi tunafundishwa masuala ya nini hapa Qur'ani, si ndio eh? Kweli? Kuna mmoja nataka aniambie tu hii inaishia inamaliziaje? Sawa? Mko tayari? Kweli? Kama tunaogopa.
Ndio.
Mimi namtaka mtu anisomee Suratul Kiyama. Sasa. Kiyama mtu anashikilia sura gani kiyama? Nani? Suratul Qiyama. Hivi shekhi ni kiyama vile sura gani ile? Ngoja nimuulize sheikh. Kiyama ile sheikh.
Naam, naam.
Basi nimepatia. Haya, twendeni haraka haraka nimpe mtu 1000 hii hapa atakaipatia. Kweli mmekosa? Yuko wapi? Ngoja tu. Kameramani sogea hapa Tutapata challenge kidogo darasani hapa. Sura gani?
La uqsimu biyaumil qiyama.
Embo bismillahir rahmanir rahim. Si ndio la uqsimu biyaumil qiyama ndio nakuanzishia bismillahir rahmanir rahim. Ukashindwa. Ngoja kuna kidume cha Allah hapa kimejitokeza. Haya, na mimi nakusomea sasa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
La uqsimu biyawmil qiyamah. La uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amamah. Yasalu ayyana yawmal qiyamah. Fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Kalla la wazar. Ila rabbika yawma idhin al-mustaqar.
Mashaallah.
Yunabba'u al-insanu.
Basi mwalimu. Kapatia kakosea? Kwa hiyo nimpe? Ndio. Kweli? Ndio. Basi inshallah hii ni zawadi yake. Allah ajalie kila la kheri, awape elimu bora. Haya inshallah. Maana nilikuwa nimezungumza hapa sasa na madada zangu, muda sasa kwenda kusikiliza kile ambacho walimu zangu nini wanasema. Nikwambie tu kwamba tumeona kile ambacho watoto pia wamezungumza na lakini pia all in all tunaangalia dini yetu ya Kiislamu. Sasa nazungumza hapa na mwalimu wangu ambaye tumekutana naye hapa. Ukiangalia kwenye viti bwana wamekaa tu wazito, na mimi nimekaa hapa najiona mzito zaidi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Kheri.
Kwa majina sio nani?
Naitwa Sefu Musa Mkala. Naam.
Sefu Musa Mkala shekhe, ni watu wanataka kufahamu ni mwenyekiti, kiongozi ama ni nani katika Izzadin tawi namba 2?
Mimi ni mwalimu msaidizi. Mwalimu mkuu ametoka, kwa hiyo mimi ni mwalimu msaidizi.
Sawa sawa. Sawa, tumeona kesho ambapo kuna maulidi ambayo imeanza tangu tarehe 18 huko ambako mpaka sasa hivi siku zinazidi kwenda na watu wapo katika sherehe hizi za kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi kama tawi namba 2 ambao mnashirikiana vyema na makao makuu, nini ambacho unaweza kutuambia ambayo sisi hatufahamu haya matawi siri zake ni nini mpaka mnazidi kushikamana kwa sasa katika upendo mmoja ule ule ambao tunaendana nao siku ya kesho?
Kwa matawi na upendo tulionao ni kutokana na makao makuu.
Na jinsi shekhe wetu Sheikh Ramadhani Hamisi alivyotuweka pamoja na kutukutanisha pamoja, akaanzisha matawi, lilianza tawi namba 1, insha Allah likaja tawi namba 2 na matawi mengine mpaka nje ya mji. Kwa hiyo sifa hizi au shukurani hizi Mwenyezi Mungu nadhani amemjalia shekhe wetu, amekuwa na upeo wa kuona mbali. Kwa hiyo Mungu anamjalia na bado anaendelea kufungua matawi mengine. Kwa hiyo tunashikamana na tunapendana, na Izzadini ni kitu kimoja. Tuko kitu kimoja, wala hamna tafaruku yoyote. Namba 1 ukiwaona ndo namba 2, ndo namba 3, ndo namba 4. Tunapendana kwa kweli Izzadini. Tunapokutana katika kilele cha tarehe hii, tumeanza tangia tarehe 18, tuko pamoja mpaka kilele kitakapomalizika tarehe 25 ambayo ni kesho. Ndio.
Sawa, ikiwa ninyi tawi namba 2 ambalo mpo hapa ambapo tumesoma pale inasoma ni Mji Mwema hapa. Nini ambacho unatuhusia sisi watu wa madaris ama waanzilishi hawa kuona taasisi zetu zikisimamia vyema wale waanzilishi wetu, ama niseme wale ambao wameasisi haya majina madrasa na kutupa sisi elimu? Nini wito wako kwa madarisi mwingine kujifunza juu ya haya?
Kwa madarasa nyingine napenda wachukue, unajua kizuri kinaigwa. Kizuri kinaigwa. Kwa hiyo nao waone mfano kama hii, ili dini ya Mwenyezi Mungu iendelee kusonga mbele na kupata ushindi kama Mungu mwenyewe alivyosema. Kwa hiyo madrasa nyingine pia zichukue mfano huu na zisisite au zisiogope kufungua matawi kama zina uwezo, zifungue matawi ili dini ya Mwenyezi Mungu iendelee kusonga mbele.
Sawa sawa. Sawa, kuna mtu anaweza kauliza Izzadini yako matawi mangapi?
Izzadini mpaka sasa hivi ni matawi 27.
27.
27.
Yote unayajua?
Yako 27 shehe. Mpaka nje ya mji hapo. Mpaka Dar es Salaam. Mwembe Mtengu kule. Lipo Same, Gonja, Lushoto. Kwa hiyo Izzadini ni kubwa na ni pana.
Sawa sawa. Sawa mwalimu, wito wako wa mwisho pia kwa wanafunzi, sisi ambao tunapata elimu kwa mashehe zetu, lakini pia hata wao viongozi juu ya madarisi zetu haya. Lakini pia tumepokea ugeni kutokea Zanzibar, Madrasa Sirata Mustaqima, tuko nao hapa kwa ajili ya jambo hili ambalo siku ya kesho. Nini wito wako?
Wito wangu kwanza ni wapongeze Madrasatul Mustaqima kutoka Zanzibar, wamevuka maji mpaka kutufata. Kwa kweli kwanza niwapongeze na Mwenyezi Mungu atawalipa. Mwenyezi Mungu atawalipa, na ninawaomba waendelee kushikamana na sisi, na sisi pia wakiwa na shughuli watuambie, na sisi turuke maji tuelekee huko. Ni mambo mazuri kwa kweli, nafurahi kwa sababu ni mambo ya Mungu, naona raha. Kwa hiyo nimejisikia vizuri, wajisikie wako nyumbani, hamna tofauti yoyote. Na sisi pia wakiwa na shughuli tutavuka maji kuwafuata. Kwa hiyo wakaribie sana na tuwe pamoja, na mapungufu yakijitokeza basi ni wanadamu, tunasameheana
basi inshallah. Mpenzi mtazamaji, nikwambie kwamba nilikuwa nikizungumza hapa na mudiru msaidizi ama shehe msaidizi. Wengi tumezoea mwalimu mkuu, sisi tunatumia kama mudiru. Hivyo nikwambie tumezungumza machache kidogo, ila kesho pale ambapo tutapowasili pamoja tutazungumza mengi sana, kuanzia asubuhi ile utaifahamu Izzadini, makao makuu yenyewe bado hatujazungumza nayo, ndio kwanza tumeanza kuzungumza na haya matawi ambayo sisi tulitamani sana kufika, kuanzia Swirata Online TV, lakini pia Swirata Mustaqima Madrasa kutokea pale kwa binti Amrani, akiwepo Sheikh Ramadhani Shikira, lakini pia jopo zima ambalo linaongozwa na yeye mwenyewe mkurugenzi wa Swirata Online TV, lakini pia katibu kutokea pale Swirata Mustaqima Madrasa. Tuko nao hapa jopo zima ambalo tuko nalo huku Moshi. Nikwambie twende sasa tawi namba 3. Tawi namba 3 nako kuna nini mazuri ambayo yamefanyika katika tawi namba 1 na namba 2, tunategemea pia kuona namba 3. Wallahi haya matawi mimi kwangu tunavuna mengi, tunajifunza mengi kuanzia sisi hata wale ambao watakaoona video hii. Basi wewe ambaye unaona, basi jivunie kupitia Izzadini ambazo zimefanya matawi kuwa 27, si mchezo.
Kwa majina naitwa Sumaiya Othman, ni mfanya biashara wa vito, saa, urembo kwa wanaume na wanawake. Instagram napatikana kwa jina la Princess Sumaiya Jewelry. Karibuni sana, unaangalia Swirata TV, nidhamu yako ndio ungwana wetu.
Bana, baada sasa kukuoneshea kile ambacho kimefanyika katika tawi namba 1 na namba 2, Ambapo tumetoka wakati huu. Hii barabara yangu ambayo unaiona mkono wangu wa kushoto sasa ndiko ambapo sisi tunaelekea kuifuata tawi namba 3 Izzadin, ambapo sisi moja kwa moja nikwambie tu kwamba tunakuhabalisha kutokea huko Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, ambapo sisi kama Swirata Online TV tuna dhamana ya kukuoneshea kile ambacho kilichokuwa bora. Lakini pia ukiangazia huku hii ni barabara ya vumbi hii ambayo inapitika hapa kwa ajili ya kile ambacho kila mmoja anaenda kwenye mihangaiko yake, kwenye kutafuta riziki yake. Nikwambie bado tuko hapa pale, tumetoka Mji Mwema na pia tumeingia mtaa mwingine, lakini huo mtaa pia ni Mji Mwema vile vile Moshi hapo hapo. Tukumbuke kwamba chuo cha mafunzo ya Kiislamu Izzadin, ambapo sisi tumezifuata haya matawi, na sasa hivi ndio unaingia giza fulani hivi saa 12 fulani hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Chuo cha mafunzo ya Kiislamu Izzadin tawi namba 3, Moshi Mji Mwema. Twende sasa nikupeleke moja kwa moja. Kameramani anakuoneshea picha kidogo mzuri, anakujaribu kukuletea kwa sababu tu ya kutokana na muda, lakini vizuri pia mazuri yanaendelea kufanyika hapa. Kama unavyotazama, hili ni jopo ambalo linatokana na Izzadin, lakini pia wengine wana Swirata Mustaqim ambao wako hapa, ambao pia vijana wa makao makuu kama unavyotazama wako hapa, na tunaenda kuzungumza sasa na mudiru, lakini pia msaidizi ambaye moja kwa moja kwa ajili ya kulenga kile ambacho kila kitu kimekuwa bora. Niko darasani sasa. Asalamu alaikum. Kwema. Macho nani?
Mwana Ndio.
Mwana Hawa. Inshallah. Bana, niko hapa sasa na shehe, nizungumze naye kidogo mawili matatu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Nashukuru Allah.
Kwa majina yote tena?
Ramadhani Shaabani.
Mashaallah. Kumbe wajina kabisa.
Ndio.
Sawa, wajina tawi namba 3 hili ambalo tumelitembelea kutokea tawi namba 1 mpaka tawi namba 2. Nini ambao unazungumzia kuhusiana na swala zima la matawi haya ya Izzadin ambapo tumeona tawi namba 1, namba 2 mpaka namba 3? Nini ambacho siri iliyojificha kwenye kushikamana kwenu?
Siri ambayo imejificha, kwanza, jambo la kwanza ni namna wana Izzadin ama wanafunzi wa Izzadin tokea chimbuko la kwanza, namna walivyolelewa katika mazingira ya adabu, akhlaqi ambazo zinaridhisha, sana sana ukizingatia kwamba taasisi hii asili yake ni tarika. Tunajua watu wa tarika wanalelewa katika adabu. Kwa mshikamano huu umejengwa juu ya tabia njema, fahamu ya kwamba umuhimu wa mshikamano kwa ajili ya kuweza kuisogeza taasisi yetu mbele. Kwa hiyo mshikamano huu unatokana na asili yetu sisi ya tarika tu al-Qadiria.
Sawa, kesho tunaona katika swala zima la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi kama tawi namba 3, vipi ambavyo mnajipanga kuhusiana na swala zima kesho pale makao makuu?
Kwanza kuhusu swala la Izzadin Day ama wiki ya Izzadin, tayari tulishaanza kujipanga kabla hata haijaanza. Miezi minne mitano nyuma tayari kama wana Izzadin tawi namba 3 tayari tulikuwa tumeshaanza kujipanga, isipokuwa kesho sasa ndio ilikuwa ndo hamu yenyewe ya jambo lenyewe, ndo kilele cha siku ya Izzadin. Kwa hiyo tumejipanga madhubuti kwa ajili ya kwenda kufurahikia kama wana Izzadin katika siku hiyo. Naam.
Nini ambacho tujivunie nacho kutokana na waasisi ama hawa walimu ambao waliasisi kuhusiana na hizi taasisi zetu za Izzadin?
Kwanza cha kujivunia moja kwa moja ni upatikanaji wa elimu katika mji wetu huu. Ukiangalia asili ya Moshi sio Uislamu. Asili ya Moshi ni Wachaga ambao wengi wao ni Wakristo. Kwa hiyo tunajivunia kulingana na kuingiza elimu katika mji wa Moshi. Sasa hata ule wanasema zamani kulikuwa kuna tabia mbovu za uwizi, ujambazi. Ule ujambazi unapungua kulingana na wengi wanaozalishwa tayari wamepitia katika madarisi hizi na katika mji huu wa Njoro, Mji Mwema na kadhalika, ndio tawala sana ya Izzadin. Kwa hiyo sasa wengi wamepitia katika malezi haya. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo tunajivunia ni elimu ambayo imeenezwa kupitia waasisi wa Izzadin.
Kuna wageni ambao wametokea kule Zanzibar, Swirata Mustaqima Madrasa, ambapo pia wamekuja kwenye swala zima la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni jopo ambalo limekuja kwa ajili ya Izzadin. Nini wito wako unapenda kuambia sasa?
Kwanza nipende kwanza kuwashukuru kwa kuja kwao, maana wameonyesha thamani kubwa kwetu sisi, lakini pia ule umoja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutangaza kwa waumini kwamba sote tunapaswa kuwa wamoja, wakunu mu'minina ikhwana wahidan, tuwe wamoja ambao tumeshikamana waumini. Kwa hiyo jambo hili kwanza linapendeza sisi kama Waislamu, lakini pia Katika upande wa mshikamano, ina maana kwa mara nyingine tunapowahitaji ama nyinyi mnapotuhitaji sisi inakuwa ni rahisi kulingana na yale mawasiliano tayari tumeshayapata na sasa tuko katika undugu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika taasisi ya Izzadin mwaka huu na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uzima na miaka inayofuata inshallah.
Sawa sawa. Ramadhani, labda swali langu la mwisho hili litakuwa nimefungia. Kuna changamoto yote ambayo mnakutana nayo nyinyi kama walimu wa madrasa?
Changamoto zipo, hakuna sehemu ambapo hakuna changamoto. Changamoto zipo, na miongoni mwa changamoto katika walimu wa madrasa ni gani? Swala la taaluma. Ukiniuliza mimi kama mimi, swala zima la taaluma ni swala la ufundishaji. Gana sasa wazazi wengi au Waislamu wengi wamebezi sana katika masala ya sekula. Unaona, hatukatai kwamba ni elimu ya dunia ambayo inamnufaisha mtu hapa, lakini pia japokuwa ni elimu ya dunia pia inaweza kumnufaisha mtu na akhera inshallah. Lakini pia tumeisahau msingi wetu sisi, elimu ya dini. Kwa hiyo inapelekea mzazi kulingana na kutokufahamu nini maana ya elimu, anathamini elimu ya dunia, anasahau elimu ya akhera. Mwambie bwana mwanaye soma elimu bwana shule, huenda maisha yako baadaye yakaja kuwa nini mazuri. Anashindwa kufahamu kwamba kusoma elimu ya shule ni kwa ajili ya kuelimika, sio kupata kazi. Hasara zake ndo zinakuja hizi, mtoto kamaliza na PhD nini, amekaa mtaani amekosa kazi, wanakwenda kuchoma zinaitwa nini vituo vya mabasi na kadhalika, kwa sababu ameshindwa kujua nini maana nini ya elimu, kwamba nimesoma na PhD lakini sina kazi. Kumbe kule kusoma ni kwa ajili ya kuelimika, si kwa ajili ya kazi. Kwa changamoto tunakutana nao, kwanza Waislamu wao wenyewe dini yao wanaipa mgongo, yani wanathamini sana elimu ya dini kuliko elimu ya shule, wamebezi sana shuleni. Tunatakiwa tubeze huku na kama Mtume anapotuambia kwamba mwenye kuiacha dunia yake kwa ajili ya akhera laisa minni, na mwenye kuiacha akhera yake kwa ajili ya dunia laisa minni. Kwa hiyo tushikamane na vitu vyote viwili, wazazi Waislamu na wahamasisha katika swala zima la kuwasomesha watoto wetu, kwani ni manufaa yetu hapa duniani na baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, nilikuwa hapa na Ramadhani, wote Ramadhani tupo. Nilikuambia siku moja kwamba Ramadhani ukimwona mpole, huyo sio Ramadhani mpole. Ramadhani wote wana hekima, wana busara, wana elimu, lakini pia wana utulivu kwenye kuzungumza. Umemsikiliza hapa, kitu ambacho nilitamani zaidi niendelee kufanya naye interview kwa sababu ana vitu ambavyo mimi natamani nizidi kuvijua, lakini wanasemaga wenyewe muda ni ukuta, ukishindana nao utaanguka. Hivyo tulikuwa tawi namba 1, namba 2, namba 3. Sasa twende namba 4, ambapo tukajue namba 4 nako nini ambacho wanapitia, lakini nini furaha yao kupitia siku ya kesho. Nikwambia siku ya kesho ndipo ambapo tutakutana sasa na hizi Izzadin zote pale makao makuu.